Next. Hapo jana nafikiria nitangojea mpaka jioni. Masaa yangu ikifika mimi naenda, mfuate hapo.
God have mercy upon us.
Kijana, habari yako?
Yes. Nzuri sana mkubwa.
Wait. Hey. Si ni wewe ule kijana mwenye alikuwa hapa 2 hours ago na tukakwambia vizuri huja qualify?
Eh, mimi ndo nilikuwa hapa 2 hours ago lakini sasa mmeniambia sija qualify, sija give up. Najua mmeniambia mnataka bouncer ako na kifua nono, bouncer mwenye amefura kifua. So vile nimetoka hapa instead ya kwenda nyumbani, nimeenda kwa mtu wa baiskeli. Nikamwambia niweke pumzi. Sasa yenye mnaona hapa ni pumzi iko hapa.
Kijana, hatulienda kwa pumzi.
Eh, nimewekwa pumzi na mtu wa baiskeli. Juu mliniambia mnataka mtu mwenye kifua yake imefura. Kwa hivyo now I'm qualified for this job. Tafadhali.
Okay, thank you for coming for the interview. But hatuwezi kupea kazi huku. Huwezi kuwa bouncer wa hii club.
Mbona sasa sister? Nipatieni tu kazi kwa hii klabu nikuwe bouncer tafadhali nawaomba. Eh? Na hata mkinichukua nikuwe bouncer msinipatie msiniweke pali riski. Juu mimi sasa mimi ukiona kifua yangu hii ni kifua imewekwa pumzi, ni kifua iko na pressure. Kwa hivyo nikadungwa kisu na mwizi unapata na basi. So mniweke pali safe, pali at least hakuna watu wabaya wanaingililia.
Sisi tulisema tunataka bouncer, lakini hatukusema kijana aende awekwe pumzi ndo akuje hapo. Unasikia? Tunataka mtu mwenye ako na kifua natural.
Natural.
Si hizi vitu umeenda kuwekwa hapo.
Hapana, hizi zako hapana.
Hebu toka nje, hatuwezi kupea kazi huku.
Hii ni pumzi nimeweka tu kwa kifua. Ni pumzi, ni pressure ndio kifua ifure.
Kijana, hujasikia vile tumesema?
Eh?
Kifua natural si yako hii.
Kifua ni kifua madam, mbona chest iko? Ama mniandike kazi alafu mnipatie wiki 2. Eh, nifanye kazi kidogo nipate pia niende ushago niende kifua yangu ingine juu niko na kifua tatu.
Wewe kijana wewe, eh? Stop telling us nonsense. Umesikia? Can you get out? Toka nje. We're tired of your nonsense.
Sasa mbona nifukuza bosi? Msema madam ndo amefura kifua yangu imefura.
Kijana, sirudi mara mbili. Get out. Toka nje.
Niandike kazi.
I get out.
Toka nje.
I'm passionate about bouncing. Nataka kuwa bouncer.
Toka nje kijana.
Boss hata kunigonga utafanya ni basi.
Nenda ukabastie huko.
Eh?
Toka nje, get out.
Nipe kazi ndugu yangu.
Toka nje, kazi ni wewe. Toka.
Eh?
Kijana usimwone na umesikia?
Niandike kazi ndugu yangu.
Toka nje. Na uniite kijana next hapo hivyo. Mimi mchezo gani unaniletea hapa hivi? Kijana hizi si.
Vijana wa gate. Huh?
Ni ujinga gani anakuja kufanya hapa?
Very dramatic.
Next.
Many unbearable hours later.
30 bob tao, 30 bob tao. Beba, beba, beba wale wa haraka. 30 bob, 30 bob tao, 30 bob tao. Sita unaenda. Tao. Oya, dere tuende, tutachukua wengine mbele.
Wabebe wa boy, nilikwambia 30 bob wanapanda. 30 bob, 30 bob, twende kazi. Sasa twende tukibeba mbele.
Haya. Oya, kadere sugurumishe gari tuende.
Kuna shida moja imetokea conductor.
Gani?
Nimesahau kugurumisha gari.
Ati umesahau kugurumisha gari?
Inagurumisha yangu wapi? Juu nikaa nimesahau kuendesha gari.
Ati umesahau kuendesha gari? Sasa mtu anasawaje? Neke mani.
Cheki Kateri, acha ufala hapo hivyo mbele. Gurumisha gari tuende, unatuwestia time bana. Ai.
Wewe harakisha.
Ai, wewe cheki, masaa ni mbaya.
Tunachelewa bana. Neke mani. Ah.
Walai nimesahau kuendesha. Mtu inagongangu wapi ndio aweze kuenda?
Masaa mbaya.
Sasa waje kuendesha gari.
Masaa.
Cheki dere, acha ujinga hapo hivyo mbele.
Si nikusahau nimesahau kuendesha gari, kila mtu anasahau wingi, si mkuwe patient.
Unasahau aje kugurumisha gari, acha kutuwestia time.
Unanionea steering hapo nyuma.
Neke mani.
Tubeba aje huyu?
Ah, we, wengine wacha mimi. Tulia madam, tulia madam, usishuke. Acha niende niongelee dakika moja.
Harakisha.
Fanya haraka, tunachelewa. Sana.
Usiende achome maiti basi, wachana na gari.
Harakisha.
Ni nini Kadere, sugurumishe gari tuende, watu wanataka kushuka. Ni nini mbaya?
Mimi hata nashindwa nini mbaya. Imagine nimesahau kuendesha gari, nashindwa wapi pale na gurumishi yangu.
Utasahauje kuendesha gari na umeendesha gari for the last 2 years? Ni nini mbaya neke? Ni nini mbaya?
Najua nimeendesha for the last 2 years lakini ni kama akili yangu imejiformat. Kusema ukweli. Experience yote ya kuendesha gari sijui pale imeenda juu sasa hata nakumbuka tu kuendesha baiskeli na mkokoteni. Mimi nashindwa nini inaendelea walai. Eh? Hii ni kama nimerogwa kusema ukweli. Juu nitasawaje kuendesha gari for real. Hai. Ama steering iko hapo nyuma.
Sasa mimi ndio ni tu.
Na breki na gia.
Neke, hebu gurumisha tuende.
Haye. Anafanya aje Wambo? Waambiwa ningoje ndani ya gari for 8 hours peke yake. Nikimbia hapa driving school, nijikumbushe venye gari naendeshangu, alafu nikuje niwabebe niwapeleke tao.
Dere, imagine tunapoteza customer. Utaendaje driving school na tunakuongojea hapa shwari?
Sasa nitafanya nini kusema kweli? Si nimesahau.
So umesahau aje?
Ai.
Ni nini wewe nakusumbua?
Wambui, wacha kunipressure pia, mbona ni pressure kusema ukweli?
Ah,
Wewe ukisahau kurudisha change mimi nakuulizanga, si unipatie time kidogo nikumbuke kuendesha gari hara.
basi uende ujitete huko nyuma.
Hapana, msishuke. Wanataka kushuka aje? Hebu songa niwakute hapo nyuma. Ngojeni kidogo wewe.
Fungue hapa.
Fungueni hapa tushuke oya.
Udereva tuwestia time.
Hata kushuka. Wewe bwana wewe.
We, tufungulie hapa. Ni nini wewe?
Fungua hapa bana wewe. Fungua hapa tushuke.
Tomorrow.
Wewe uko wapi?
Eh?
Napiga honi, uko wapi? Patikani?
Mkubwa nilikuanga na huko kwa shamba.
Au umemalizana huko?
Eh, unajua nakuanga mshamba lazima nakaa kwa shamba mara mingi.
Hiyo najua, nifungulie.
So unataka kuingia ama unataka kutoka?
Wewe.
Oh, uko nje, pole.
Wewe.
Pole, pole boss. Pole boss. Karibu, karibu ndani, welcome. Ingia.
Hapo ni wapi unafungua?
Eh?
Ni wapi hapo unafungua?
Mkubwa sina kufungulia, ingilia hapa. Unajua mimi mkubwa venye nafanyanga kazi. Gari kubwa kubwa ndio nafungulianga gate kubwa. Gari kama Range Rover hivi. Yaani magari kubwa kubwa hizi za ma V8 ndio zinapitia kwa hii gate kubwa. Lakini kagari kadogo kama hii aka kako, eh? Aka kenye mtu anaweza kekelea hapa. Aka kanapitia hapa kwa hii mlango ndogo.
Wewe. Wewe. Hizo siku zingine unafunguanga wapi?
Ai mkubwa, mimi nimecho hii gari yako ni ndogo. Hakuna penye naweza ifungulia gate kubwa. Pitia hapa kwa mlango ndogo mkubwa.
Yako kubwa iko wapi?
Eh, mimi sina yangu lakini pitia tu hapa.
Tafadhali heshimu gari yangu.
Eh?
Fungua hiyo gate tafadhali.
Mkubwa sifungui. Afadhali sifungui.
Haufungui?
Ama basi mkubwa fanya aje gari yako kama itatoshea hapa inamishe, eh? Iendeshe kama imeinama hivi. Unaona mkubwa hivi? Ingisha kama imelala hivi. Itatoshea hapo kwa mlango.
Kwa hivyo ufungui, si ndio?
Asiwezi fungua mkubwa, hiyo ni quest time yangu.
Haya, wacha nikajifungulie.
Eh?
Na nikijifungulia ujue kazi yako imeishia hapo.
Sasa mkubwa, mbona waste? Si nimesha kufungulia gate ndogo.
Nikifungua nitafungua niingie na gari na wewe utakuwa unatoka nje.
Pitia hapa. Ama basi nipitishie juu ama niite vijana tuinue tuirushe basi.
Unaongea vibaya, si ndio?
Si ati nimeongea vibaya.
Unajua hii gari ndio natafuta pesa zenye zinakulipa.
Gari gani?
Si.
Ai, aka ni kadogo mkubwa. Wewe ni mkubwa. CEO mzima unatembea na vitu, eh? Nunua gari kubwa. Nunua gari kubwa mkubwa.
Sawa. Umesema ufungue, si ndio?
Asiwezi fungua.
Sawa. Wacha nijifungulie.
Unataka kujifungulia?
Na nikijifungulia kazi yako imeisha leo.
Fungua basi, unajua ni ku waste time, una waste time. Ai, gari ndogo unafunguliaje gari?
Pita hii.
Ni Swacha tuinue, shika hapo, shika hapo tuinue.
Pita hii. Pita hii. Na ya nani?
Eh?
Ya nani?
Shika hii inaweza iekelea hapa kama mawe ya mjengo 9 by 9. Naweza iekelea hapa kwa kiuno. Ipitishe kwa gate ndogo.
Na kuhesabia moja mpaka tatu. Kama ufungui, uende nyumbani.
Hesabu hadi 10, juu hadi 3 siwezi.
Moja.
Fikisha 10.
Mbili.
Fikisha 10.
Kwa hivyo ufungui?
Sifungui.
Leta rungu yangu ya kazi.
Unanyang'anya rungu. Unanyang'anya rungu.
Toka, hii nitakupatia mtu mwingine atakulipa.
Sawa, chukua hiyo rungu. Nakuanga na rungu mbili hata.
Sitaki kujua ingine ni ya kazi gani.
Eh, hii yenye ulinipatia na ingine huwezi ichukua, kana hiyo yako.
Toka hapa. Ni sawa. Ni sawa.
The following day.
Ka Brown, ka Brown. Kwa nini unaniona? Ah ah.
Wewe mzee,
Wewe nini wewe?
Ah, ai!
Kaa chini bwana, tulia.
nyamaza.
Ai!
Nyamaza, usikia. Funga mdomo.
Funga mdomo unasikia?
Kaa chini bwana, nini wewe?
Wacha ujinga.
Toka hapo wewe.
Wewe, kakanyaga hata wewe.
Poleni, poleni.
Chicha, angalia rada, angalia rada bana, angalia rada. Ukoaje? Rada safi. We. Brother nakwambia bana tumefaulu bana juu.
Karibu. Karibu tushikwa hivi tu.
Wapi juu?
Hivi.
Umeona vile nimetoka mbio?
Eh, wewe.
Eh, Kipchoge. Sasa cheki maliko hapa.
Ili do walai, ili do. Takataka.
Bana hizi takataka. Ai.
Ama ziko chini.
Angalia labda ziko chini walai. Tako.
Walai ni takataka.
Walai sikuwa nimekimbia hivi vyote juu ya takataka walai. Sikuwa nimeiba takataka. Ai hapana, walai mimi siamini walai.
Labda ziko chini.
God. Yaani tumeiba takataka walai.
KADUSKO.
The next day.
So baby girl, kukuwa honest, wewe ndio subject kwa roho yangu. So give me a chance nikuwe wako, nikustudy. Juu yenyewe mimi nishakupenda. Na si makosa yangu kukupenda. Nyinyi walimu ndio mnatuambianga tupende subject zote. Na juu venye tu nilikuwa nimekuambia wewe ni kaa subject, ndio maana nakupenda hivyo. Yaani mimi nakulombo to lombo lombo na kutambua teacher. By the way, ukiwa kwa class teacher ukitufunza, I don't concentrate because of your chips. Sijui
Is that what is written there? Hapo kumeandikwa nini? Hebu soma kenye imeandikwa hapo KADUSKO.
Wewe, soma kenye imeandikwa wewe.
Hapo kumeandikwa chips. Hapo kumeandikwa chips.
Kumeandikwa chips. Haya, soma kenye imeandikwa hapo.
Imeandikwa nini?
Teacher, ukiwa kwa class ukitufunza I don't concentrate because of your
What?
Stop wasting time, kijana.
Because of your hips.
Umesikia? Kazi ni kuangalia tu hips.
Hapana teacher, siziangaliangi, ilikuwa niandike chips.
Kadusko. Kadusko.
Nakuletea chips.
Unataka kusema mwalimu anadanganya, si ndio? Eh?
Aya, continue.
I don't concentrate because of your hips. Figa yako ni namba 8. And that's why ile subject natufuzanga ya physics huwa napata 08. Kila paper ya physics huwa napata 08 intentionally. Hiyo inakuanga sign ya kukuambia yani umebeba. Yani wewe ni size 8. Teacher imefika hapo.
Umesikia?
Kadusko.
Eh?
Kadusko.
Eh?
Nilikuleta shule uandikie walimu love letters.
Hapana baba.
Kwa nini unaandikia walimu love letters? Eh? Na kwanza unaandikia principal na nakuwa nimemkufia.
What? Baba Kadusko, what have you just said? Eh?
The next day.
Hakuna do nakupatia. Hii mwezi mimi sijatupa takataka, unasikia? Hii plot mzima mimi ndio nakuanga msafi hapa. Nyumba yangu inanga uchafu, sijatupa tako. I'm not paying. I'm not.
Cheki, abu acha ujinga. Hiyo yako ni mazoeano sasa. Last month uliniambia the same same thing yenye umeniambia leo, si ndio? Nipatie doza takataka wewe.
Silipi.
Haulipi?
Silipi.
Haulipi?
Kwa unasikia na mapua, I'm not paying. No.
Sawa sawa basi usilipe. Na hii month eh? Sikia vizuri. Sitakuachia hizo do. Lazima utanilipa ndio utajua guka yangu anakuanga mchawi.
Gukako ni mchawi?
Ni mchawi, utanilipa.
Kwenda huko. Unaniambia gukako ni mchawi ati ndio nishtuke nikulipe? Sikulipi.
Utanilipa.
Silipi, tembeza kiatu muangalie. Ni mimi naharibu hewa hivyo? Si nitajiulia hapa ndani ya blanketi. I need some fresh air. We? At least. Hai. Hiyo harufu bado iko huku nje. Kwani kametoka pia nje? Hapana, haiwezi kuwa ni mimi naharibu hewa hivyo. Hiyo harufu si ya kawaida.
Connecting, connecting.
Takataka.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Takataka imetoka wapi? Ai! Takataka imetoka wapi kwa hii nyumba? Kwani nani na takataka? Hii takataka imetoka wapi? Ai! Takataka imetoka wapi? Yaani nyumba mzima imejaa takataka. Hadi kwa kitanda. Ai! We Ndongo! Ndongo! Cheki brother. Brother, hebu amka wala amka bana jo. Cheki pa nyumba imejaa takataka. Cheki.
Kadusko.
Eh?
Takataka imetoka.
Mimi sijui.